Bienvenue encore une fois dans...
The Voice Kivu Talents.
2025.
Aujourd'hui, nous sommes avec Charlie, un artiste de la ville de Bukavu. Charlie, karibu sana ku The Voice Kivu Talent.
Asante kabisa kwa kunikaribisha kwenye studio yetu.
Vraiment mimi nafurahi sana kuona siku ya leo.
Na mimi nafurahi sana kabisa.
Voilà. Charlie, tutatuambia ça fait combien des années unaingia mu carrière de musique?
Carrière yangu ya muziki naweza nikasema mimi nimeanza kuimba tangu niko mtoto mdogo.
Tangu mtoto kidogo.
Nikusema ndio muda ilikuwa yafika ya kujilancer, ya kuonesha talanta ambayo niko nayo. Sababu haraka haraka ina baraka. Yaani mimi nilikuwa nachunga wakati ifike, na ndio wakati sasa ishafika kabisa.
Eske ni nini yenye ilikusukuma uanze ujilancer mu muziki?
Kitu ambacho naweza kusema mie muziki yangu naimba na kitu ni siku muziki napata inspiration sana kwa maisha yangu. Maisha ambayo mimi nilikuwa napitia tangu niko mtoto mdogo na komala, ndio ilikuwa inanipatia notion ku nani yangu ya muziki.
Donc unaimba selon vie yako yenyewe unaishi.
Selon vie yangu kabisa napitia ndio naimba.
Na kwa sasa unaweza kuwa na nyimbo ngapi mstudio?
Ndio. Nyimbo ziko tayari mu studio ni nyimbo mbili.
Ni nyimbo mbili tu.
Ziko tayari, lakini nyimbo ziko mingi sana. Lakini zaitushachilia kwanza ni mbili.
Voilà. Deja ni nyimbo mbili.
Nyimbo mbili kabisa.
Voilà. Na mwile nyimbo mbili zako kiapi unaweza furahia tupige saa hii?
Nyimbo zangu zote mbili nazifurahia, lakini mimi ambayo naweza kuchagula kweli zote mbili nazipenda sana.
Unazipenda sana. Hapa tuko na nyimbo zako mbili, moja ni I'm Sorry My Family.
Ndio, ndio. Ndio.
Voilà. Acha tupige kwanza ile nyimbo kidogo, ili kama tutaweza kuswali hata ulizo mbili kulingana na ile nyimbo.
Mimi niko tayari kabisa, hamna tatizo.
Oui, de la prod, mon pote.
Il y a une profonde souffrance en vous et c'est là-dessus qu'il faut se concentrer.
Baraka nilizitoa kwao, kunifanya kamilike mie. Kisa mtoto abadilishe familia. Yeah. I'm sorry my, I'm sorry my, I'm sorry my, I'm sorry my family. Yeah.
Kugisi tunasikia ile nyimbo kwanza, tunaona kwamba ni hali ya kulomba msamaha.
Ndio, ndio.
Voilà, kuna lomba familia msamaha. Inafaa tujue nini yenye ilituma unalomba familia msamaha.
Kitu ambayo ilinipuse sana kucompose muziki I'm Sorry My Family. Ndio ni muziki ya huruma, ni muziki ya kulomba wazazi wa huruma. Mimi ndio najua maisha yangu ambayo nilikuwa napitia. Ni vitu mingi ndani ambayo nilikuwa napitia ambayo kufurahisha wazazi. Sasa nikaona sina hiyo muda ya kuongea na wazazi hivi nikawaambia, ndio nikaona nitumie muziki. Kupitia muziki nadhani message wataipata. Ndio.
Maliza pesa yote ya mazao, kisha mtoto abadilishe familia. Yeah. I'm sorry my, I'm sorry my, I'm sorry my, I'm sorry my family.
I'm sorry my, I'm sorry my, yeah.
Yeah.
Yes, vichech na mimi na pesa mjini. Nikajenga jina mimi mpaka ulabuni, yes. Nikasahau wazazi wangu kijijini. Nikalewa sifa na raha za pa mjini. Kislab, Bishefo for persona Bazeliko, wote wakiniona na saa mkali wa babu. Miezi michache nikaanza patwa na
Wakati yenyewe ulipata pesa ukasahau wazazi mjini, ni hali gani yenyewe ilituma inakusukuma unasahau wazazi?
Mimi nasema kwanza hivi, mimi wazazi wangu walipata tabu sana kunisomesha. Wazazi walitumia vitu mingi sana kunisomesha, kuuza hata na kuuzisha mashamba, kuuzisha mafugo kunyumba, mimi wakanisomesha. Lakini sasa mimi nikamaliza, nikapata kazi, nikamaliza somo. Nikasababu ile wema wote ambao wazazi walinitendea.
Walikuwa nakufanyia.
Nikakuwa attiré na vitu ya dunia, mwanamke, pombe, nikajunga tu na maisha fulani hivi ya kufurahisha wazazi. Ndio nikaona nipitie kupitia nyimbo ambayo niliimba. Maana inaweza kunisaidia. Kama mimi sasa ndaogopa kuwaambia, kuwaomba msamaha, lakini akishapata akishasikia muziki na atasikia kabisa vile msamaha wangu imefika.
Je, eske ile maneno ishafika kwa mzazi wako deja?
Mzazi ameshaiona tayari, aishasikia kabisa.
Deja. Na una wakati yenyewe ulimfikishia reaction yake ilikuwa aje?
Sasa mimi sikumfikishia nyimbo hiyo peke, tena nyimbo ilikuwa kwa tayari. Na mimi nikapitia hiyo nyimbo ndio nikapata hiyo muda sasa ya mimi kulomba hiyo msamaha.
Ya kulomba hiyo msamaha.
Kuonyeshelea msamaha sasa kwa wazazi kwa vitu ambavyo nilifanya.
Donc wakati fulani, donc wakati yenyewe ulitosha kwanza nyimbo après voilà.
Na kuwafurahisha. Ndio, kalomba msamaha.
Lakini kuile nyimbo wakati ambako nilikuwa naifuata nikasikia maneno fulani.
Na raha za pa mjini Kiss Club Bishefo for persona Bazeliko wote wakiniona na saa mkali wa babu. Miezi michache nikaanza patwa na homa, nikenda pima hospitali nikakuta niko na
Baraka nilizitoa.
Wakati fulani yenyewe ulikuwa huko ungaliki kule kuvile, wala ungaliki mjini, tunasikia magonjwa fulani ambayo uligonjwa pale.
Ndio. Magonjwa hiyo.
Magonjwa si ndio? Voilà. Ni magonjwa gani hiyo?
Hiyo magonjwa inamaanisha vitu mingi. Naweza nikapata kigozi, naweza nikagoa. Mbo, ndio ni swali nzuri ambayo unaniuliza. Na kila mtu ambaye anaweza kusikia muziki na ile parti ile atasema magonjwa fulani ngelituma anaenda nalomba msamaha. Kama kweli hamna magonjwa ambayo nilikuwa nagonjwa, kuna magonjwa kabisa. Yaani sababu nipitia vitu mingi sana, pombe, wanawake, yote maisha ya klabuni tu kabisa.
Nasikia compliqué. Deja nishasikia compliqué.
Nasikia complicated, kosa na kuchanganyisha hiyo.
Unanichanganisha paske pale deja unatia magonjwa fulani yenyewe uligonjwa, inaweza tia ndani ukimwi, voilà, paske ukimwi nayo inafanyaka mtu anaanza kugohoa sana vile, kugonjwa mafua, kugonjwa kifua wakati ya bangi ya mingi bajene, si vile ile mwile njia njo mie nilielewa.
Ukimwi. Ndio. Unaweza kugohoa. Ndio. Kwa. Ndio. Ndio. Kwa ile parti ambayo unasema hiyo ya parti ya ugonjwa wa ukimwi, mimi sigonjwa kabisa. Sigonjwa, washabiki wasije kwa na mashaka aseme nagonjwa, hapana.
Yeah.
Bo. Mimi nimeimba hiyo parti ya kuonesha kiukimwi ndio nagonjwa. Ndio nafikia maisha mingi ambayo nilipitia sasa niko mule muvile.
Ndio.
Sasa nikajikuta nakuwa na magonjwa, nikaona nisikie enda hapa na sialomba wazazi huruma. Ndio nikaona nitumie muda kupata kuongea na wazazi kuwalomba msamaha.
Kwa shauri la mzuri sana kwa wajene benzetu, lakini unaweza kushauria bajene nini wakati fulani yenye banenda mbali na bazazi, nini unabashauria pale?
Shauri ambayo mimi naweza kupatia wenzangu vijana, naimba muziki. Muziki sio yangu mimi peke. Naimba muziki ya kunyata ataisikia. Lazima mimi naweza imba muziki inaendana na maisha ya mtu fulani. Ndio naweza kuwa ni conseiller, naweza patia wenzetu ba jeune. Ndio wazazi wetu wanafaa nguvu ya mingi sana kutusomesha.
Wala
Lazima naweza kuwa mimi niimba muziki inaendana sana na maisha yako wala maisha ya mwingine.
fanya vyema. Na wakati fulani hapa mtu mwenye kona kufata sai, msanii mwenye kona kufata sai, nani msanii mwenye unaweza penda ufanye naye collab?
Collab.
Wote bebiko na kufata sai.
Nasema ya collab kabisa mimi kwenye muziki najaminia sana. Na msanii ambao mimi naweza prefer nikafanya naye collab ifo na kwa mkali. Au mimi nakuwa kwa sababu kwenye mambo ya mistari najaminia sana. Kwa sasa hivi saizi sina msanii ambaye napenda nikafanya naye collab. Lakini kuko yule ambaye nimeshatayarisha na ni ngoma nzito sana. Sasa ngoma itatoka na sasa mtasikia. Mimi sitasema jina yake hapa kwenye radio. Lakini sasa ngoma itatoka tayari ndio mtampata. Ndio. Hatupendi ku dance mbele ya ngoma itatoka.
Yeah.
Ndio.
Nashukuru sana, lakini tuongelee kidogo muziki wa Bukavu. Unawaza muziki wa Bukavu nini natumaka itoke sana? Kugisi wewe unajua.
Ugisi mimi najua yenyewe natuma hapa kwetu Bukavu tutoke. Muziki kitu ambacho mimi naweza kusema na sababu tu wengine hawaijui. Tuko na talanta za kabambi sana hapa Bukavu. Tuko na talanta za muziki sana. Ndio inaweza tuma tutoke, ndio hatuna wa kutusaidia, sponsor wa kutusaidia kuendelea.
Ndio.
Lakini mimi naweza shauri wenzangu ya artist. Tukuraje mtu anajipatia kwa wewe peke. Ndio unaweza kuwa na nia ya kusaidia. Mimi kama peke hujajisaidia nao ni nyingine problem.
Ndio.
Sababu kuna ndio kunaweza kuwa mtu akusaidia. Mimi sana naona mtu ana courage. Hana unapenda tu akusaidie, wewe mwenyewe unapenda kujisaidia. Wakati wanasema kama mtu anapiganaka na fimbo yenyewe kuna ndio.
Ndio. Na wakati fulani yenye mtu anapenda kukusaidia, nini yenye unaweza penda kusaidia kwayo?
Mimi nikaweza naweza penda kunisaidia ko. Niko na shida mingi sana ambayo naweza penda wanisaidie. Lazima nikianza kusema sasa siwezi maliza. Shida ziko mingi sana.
Mie kugisi mimi najijua niko na problemu za mingi sana. Nilikuwa nitapata manager wa kunisaidia kwa mambo ya studio, mambo ya kurekodi kabisa. Hiyo ndio shida ambayo naweza kuwa niko nayo sana. Sababu mimi nasema mimi niko na miziki mingi sana. Na kama nilikuwa sijaachilia hizo miziki, ni sababu nilikuwa sijakuwa na kipato ya kusaidia kutuma ni lance miziki.
Voilà. Tunashukuru sana na tunafurahi sana kukualika leo ku The Voice Kivu Talent.
Mimi ambayo kitu naweza kusema kwanza ni asante sana kwa kunikaribisha kwenye redio yetu. Mimi napendaka sana kutembelea maredio. Na nimefika hapa kwenye redio yetu The Voice Kivu Talents kwa sababu nyie mnatusaidia sana. Shi wasanii mnatusaidia sana.
Ndio.
Unatusutenire sana shi wasanii na ni redio yetu na napenda sana tembelea maredio kabisa. Ndio nilikuwa naamua nifike hapa nyumbani na mimi nikuje nikajitambulishe kwenye redio yetu.
Lakini unaweza kupana namba yako ya simu ili mtu fulani ambaye iko na besoin ya kufanya kolabo na weye au mwenyewe anaweza penda kukusaidia apitie akuitie kule namba.
Kabisa, namba yangu iko tayari sana, haina shida, naweza nikapana numero 099 86 65 487.
Na hiyo ndio natumikisha kwa WhatsApp.
Na hiyo namba iko disponible kwa appel normal, kwa WhatsApp kabisa, ukiniita utanipata, niko tayari. Niko en ligne 24 sur 24 kabisa.
Merci beaucoup, c'était Charlie aujourd'hui sur les micros des The Voice Kivu Talent. Surtout, n'oubliez pas de vous abonner sur notre chaîne. On se rencontre prochainement avec un autre artiste. Let's go. Merci beaucoup.
The Voice Kivu Talent.
2025.
Sponsored by Voice Media, Pijar, Voice Festival.